J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sasa tumalizie kwenye tetesi za usajili. Tumeshuhudia hivi sasa vilabu vingi kutoka nje ya Tanzania vinachukua wachezaji wanaotoka kwenye ligi ya Tanzania. Na tetesi hivi sasa Clement Mzize na Stephane Aziz Ki, kuna baadhi ya vilabu ambavyo wanawahitaji, Wydad Casablanca, lakini Al Ittihad nao pia wanahusishwa kuenda kujiunga nao, na inasemekana kwamba uongozi wa Young Africans tayari ushakwisha kuanza mipango ya kufanya replacement. Kama hawa watakwenda kuweza kuuzika sokoni, basi nguvu kubwa wameweka kwa Faisal Salum pamoja na Gibril Sillah waweze kutoa kwa Young Africans. Simba Ulanga, tutoe taswira yako. Je, Young Africans wakifanikiwa kuweza kuwauza hawa wachezaji wawili, Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki, na kuwapata Fei Toto pamoja na Gibril Sillah, watakuwa ni mbadala sahihi?
Kwa jinsi ambavyo tetesi ambavyo zipo, ukiangalia kwa upande wa Yanga, issue ya
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel.
Stephane Aziz Ki lakini na Clement Mzize haijaanza leo wala kesho. Hata kwa upande wa msimamizi anayemsimamia Clement Mzize, Jasmine Razak yule, ni muda mrefu timu nyingi zilikuwa zinamhitaji Clement Mzize. Hata msimu uliopita Watford alikuwa anamhitaji, hivi karibuni Wydad Casablanca, lakini imekuwa ni changamoto kutoka pale kutokana na Yanga wanataka dau kubwa, na hasa kwa Mzize na mkataba na Yanga. Inawezekana kwa upande wa Aziz Ki inaweza kumwachia kutokana kwamba ukiisha msimu anasalia na msimu mmoja. Kwa hiyo kama ukibaki naye pale, maana yake utabidi sasa ugharamike tena msimu ujao kumpa mkataba mpya, umpe fedha nyingi kama ambavyo ulimpa safari hii na fedha nyingi. Kwa hiyo inawezekana anaweza kufanya hivyo, lakini changamoto sasa, je, wanaweza kucompete kuweza kumnunua huyo Fei na Sillah? Asikwambie katika vilabu ambavyo wanalipa vizuri Tanzania kwa sasa na wanatoa fedha vizuri ni Azam FC. Hakuna timu yoyote. Hizi timu za Simba, Yanga, nani ni timu ambazo wamekuwa na tamka tu hivi kama unavyotamka wewe, lakini wanashindwa kutimiza yale mahitaji ya mchezaji. Ndio maana mchezaji yote akipewa mpango kazi mzuri anaamua kwenda Azam FC, kwa sababu katika upande wa fedha hawana longolongo. Hizi Simba, Yanga na timu nyinginezo zinakupa hela lakini wasikumalizie lao. Watakupela dusko dusko ile nusu afu nusu. Walifanya hivyo kwa kina Augustine Okrah, mpaka sasa hivi wamepelekwa si FIFA ndio imeisha hivi karibuni. Bechi imekuwa nadai muda mrefu fedha imekuwa hivyo kila siku. Kwa hiyo kwa upande wa fedha, shaka maisha kama hayo sidhani kama anaweza karudi tena kwa fedha ambayo ameahidiwa kule Azam FC. Labda kama aje kwa ajili ya kutimiza malengo yake ya vitu vinginevyo. Maana taarifa ambazo zipo pale Azam FC ni kwamba Yanga hajaweza kumtaka Sillah leo. Walimtaka Kipre, wakamtaka na Akaminko. Azam akasema hawana shida, leteni hela hapa wachezaji. Yanga alikimbia. Kilichotokea pale, Kipre kauzwa kule MC Alger milioni 700 tu. Maana Kipre abakiza mkataba mwaka mmoja na Azam. Azam akaona hii fursa bado mwaka mmoja. Kwa hiyo ina maana Yanga ataka angepeleka milioni 600 au 500 angeweza kumpata Kipre. Lakini Yanga akawa amesubiria mkataba wake uishe kule Kipre aje huru. Kitu ambacho kwa hiyo alikimbia pale. Kwa hiyo hizo nguvu zile hawana zaidi ya kusema mitandao hivi, lakini hizo nguvu hawana. Taarifa ambayo inasemekana kwa sasa hivi Fei wakati kwa Yanga nasikia anapewa milioni 4 sijui. Alivyojiunga na Azam FC kapewa milioni 16. Na signing fee anasema kwamba ni milioni 400. Lakini sasa hivi utasikia kuna taarifa tetesi kwamba kuna mkataba mpya kaandaliwa ambao atapokea milioni 31 kwa mwezi na signing fee milioni 800 ambazo unapewa keshi. So za bana kidogo hii kidogo. Sasa unaweza kuona hiyo hali inawezekana. Ukiona Azam wanamwachia mchezaji ambao hawamtaki. Kina nani hawa Mudathir Abbas alikuwa anataka hela nyingi, akamwambia si atutoe hela nyingi, akaachana naye. Labda kidogo hii Prince Dube amekaa pale Azam karibia miaka si mitano mingapi, akataka naye kutimiza malengo yake kupata kuvaa medali sio nini, ndio maana akaja Yanga kwa scenario kama hiyo. Lakini otherwise vitu vingine vilikuwa ni ngumu sana kuweza kuwatoa wachezaji. Ndio maana mpaka sasa hivi ukiangalia hiyo Fei inahusishwa na Simba nani. Kwa hiyo Azam timu ambayo inatoa mishahara vizuri mno kwa wakati na malimbikizo, marupurupu, kila kitu. Kwa nafikiri ikitokea itawasaidia Yanga, maana yake Yanga wanahitaji huo, lakini kama hizi Simba Yanga wakiendelea longolongo zao zile, itakuwa ngumu kuwapata wachezaji. Itakuwa ni hivyo hivyo tu maneno lele lele mpaka mwisho.
Sasa kama atakwenda kuweza kuuzwa kweli, kwa hawa wachezaji watakuwa ni mbadala sahihi wa Aziz Ki pamoja na Mzize.
Itakuwa mbadala, maana yake Aziz Ki anaondoka pale. Namba 10 Yanga siku anaondoka. Kwa 10 itakuwa kwa Fei. Ndio kwa namba 10 ataenda kukaa Fei, maana yake atarudi katika nafasi yake ambayo alikuwa anacheza. Na hata kipindi kile kati Fei yuko Simba pale yuko Yanga, kama nakumbuka mechi nyingi alikuwa anacheza pale Fei Toto enzi ya Nabi kule. Nabi alimsogeza kama namba 10, maana yake wakati Nabi alijiunga na Yanga alimkuta Fei kama namba 8. Yeye akaenda akamintroduce Fei katika eneo la namba 10. Ndio maana mpaka sasa hivi ubora wa Fei ukaonekana pale. Tukashuhudia mpaka msimu uliopita akiwa na Azam kafunga magoli 19 na assist 7. Hajawahi kufanya hivi katika maisha yake yote ya mpira miguu Fei. Mpaka sasa hivi ukizungumzia kinara wa assist katika ligi yetu, ligi hii ni Fei 9, hamna mwingine ambaye anamfikia. Wengine waliofuatia hapo 5 sio ngapi. Kwa hiyo kama akija pale ataenda kuongeza kitu katika eneo la juu, maana atakuwa Aziz Ki anaondoka. Kama ikitokea hivyo kama unavyosema, ataenda kukaa pale mbele. Ukija kwa upande wa Sillah, naye ataenda kusaidia katika eneo la ushambuliaji. Maana Sillah ni winga. Sasa Yanga nao na winga wengi. Jonathan Ikanga Lombo yuko pale, Pacome Zouzoua yuko pale, Maxi Mpia Nzengeli yuko pale. Sijui Chama mustakabali wake msimu ukisha atakuwaje, kama atabaki ama ataondoka hatujui. Kuona Sillah kwa klasi yake, ubora wake kusaidia na uzuri kwamba Sillah amekuwa na wadhibu Yanga kila anapokutana, ndio maana pengine kwa huyu ni mtu muhimu anaweza kutusaidia katika siku za baadaye. Kwa mimi naona ataenda kuwasaidia vitu vingi katika eneo la mbele.
Sasa tumalizie na hii ya Kibu Denis, naye anahusishwa kwenda Wydad Casablanca baada ya Wydad kuweza kumchukua mwalimu na ofa ambayo iko mezani kwa Simba zaidi ya shilingi milioni 800 za Kitanzania za Kibu Denis kwenda Wydad Casablanca. Je, kwa mahitaji ya Simba hivi sasa ni wakati sahihi wa kumuuza Kibu Denis au wasubirie kwa sababu ana zaidi ya msimu mmoja mbele?
Kwa trend ya Simba nafikiri wao wamekuwa na kawaida kuwa wanaangalia sana biashara na historia za nyuma zinasema hivyo. Simba wamekuwa si wagumu kuachia wachezaji wao, wengi walikuwa wanaondoka tena katika piki ya juu kabisa. Ndio maana hapa karibuni Kibu alipotea katikati hapa, ikasemekana ameenda kufanya mazungumzo na baadhi ya timu, si ya Mazulu wapi. Simba alimwachia, aliomba ruhusa na Simba akamwachia. Kipindi kile akaomba ruhusa akaondoka Kinyemera, ndio maana ika labsha. Lakini Simba amekuwa si wagumu wa kuachia wachezaji. Tumeona hivi karibuni kwa upande wa Chama na Miquissone katika ubora wao, piki yao ya juu wakawaachia, Simba akachukua fedha. Alikwenda kule RS Berkane, yule akaenda kule Ahali. Wakachukua mzigo, alivyoshindwa kule maisha akarejea tena. Simba katika piki yao, Mbwana Ali Samatta katika ubora wake, Simba alimwachia Mbwana Samatta akaenda TP Mazembe. Simba katika ubora wao wana mechi, nakumbuka kipindi kile walikuwa na mechi ijayo na Simba na Yanga, lakini wakamuuza nyota wao ambaye alikuwa bora kipindi hicho, Haruna Moshi Boban, akaenda kule Ulaya wakachukua mpunga. Hataki na nani hawa Kapombe na kwenda mara kwanza Ulaya, alitokea pale Simba akaenda AS Cannes ya kule Ufaransa. Alivyorudi ndo akaenda Azam. Kwa hiyo Simba amekuwa na trend ya kuachia wachezaji awabanie tena katika wenye ubora kama wale. Kwa nafikiri kwa upande wa Simba kama ofa ikiwa nzuri pale unaweza kumwachia Kibu Dennis na wakawa wamefanya biashara nzuri katika upande wa biashara. Maana yake ni watu ambao wamekuwa na hiyo trend ya kuachia wachezaji mara kwa mara. Kitu ambacho kwa itawafaidisha, maana yake siku zote mpira wa miguu mnacheza mpira, mnashiriki michezo, mwisho wa siku mpate faida katika timu, na ndio hivyo faida ambazo watakuwa wanajivunia kwa upande wa Simba. Yeah.
Sasa nikushukuru sana Simba Uranga.
Asante.
Naam, huyu ni Simba Uranga, mchambuzi wa masuala ya michezo kutoka UFM pamoja na Azam Media kiujumla. Umeweza kumtazama na kumsikia mambo mengi zaidi ya kimichezo ambayo ameyazungumza. Mimi nikushukuru sana. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Rubango Training College. Hiki ni chuo ambacho kinatoa nafasi za masomo kwa kozi zifuatazo: electrical installation, business operation assistance pamoja na nursery Teaching. Fika kuona namna gani ambavyo unakwenda kuweza kupata ujuzi. Wanapatikana maeneo ya Dar es Salaam, Temeke, Mikwambe, Changanyikeni. Ukifika pale utakwenda kuona chuo ambacho kina mandhari mazuri, umeme wa kutosha, maji safi na salama, lakini pia ulinzi wa kutosha kwa kijana wako aende kupata ujuzi ambao natamani aweze kuwa nao, na hapo baadaye uweze kumsaidia kiuchumi na kuweza kuendesha maisha yako. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa sana na Brand Hotel, hotel ya kisasa zaidi ambayo inapatikana Idodoma. Ukifika Idodoma, eneo nzuri zaidi ya kwenda kupumzika, kama umekwenda kwa ajili ya biashara, umekwenda kwa ajili ya kimasomo, umekwenda kwa ajili ya kisiasa, eneo moja tu, Brand Hotel. Ukifika Idodoma, maeneo ya kisasa. Unaweza kutembea katika ukurasa wa Instagram @brand_hotel_, itakuwa ni vyema zaidi. Monde Studios, wakala wa kuweza kupiga picha aina zote kwenye tukio lako mbalimbali, lakini pia kama unahitaji photoshoot indoor pamoja na outdoor, wana vifaa vya kisasa zaidi. Unaweza kuwapigia simu namba 0747 384 250 kwenda kuweza kutunza kumbukumbu yako kwa njia ya video pamoja kwa njia ya picha, au tembelea katika ukurasa wa Instagram @MondeStudios, itakuwa ni vyema sana. Mimi sina la ziada, naitwa Clinton Keyboard na Machine Ball Computer, nyuma ya kamera AP Classic Way ambaye anafanikisha mchongo mzima waweze kunitazama kwa ufasaha na waweze kunisikia kwa uzuri. Endelea kuweza kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Enjoy.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.